Leo Ijumaa ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 imekuwa ni siku nzuri sana. Ni siku ambayo tunafunga mwezi, lakini tunafunga mwezi kwa kupata listi ya ngoma nyingi sana mpya ambazo zimetoka kutokea hapa Tanzania. Leo hii Zuchu ameachia wimbo wake mpya akimshirikisha Adekunle Gold, wimbo unaitwa Love. OmmyDimpoz naye ameachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Vacation. Hizi zote zimetoka ni videos. Lakini pia Barnaba kutoka katika albamu yake ya Love Sounds Different ameachia video ya wimbo ambao unaitwa Marry Me akimshirikisha Marioo. Harmonize naye ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Leave Me Alone akimshirikisha Abby Chams. Hizi ni ngoma zote ambazo zimetoka leo siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 9. So utachagua mwenyewe unataka kusikiliza wapi ama unataka kupenda kipi au vipi. Ni kitu kizuri sana kiukweli, kwa sababu industry iko busy sana, wasanii wako busy kuwaburudisha mashabiki zao, kuifanya game kidogo inachangamka, kuona kwamba huku kinatoka kitu kingine na huku anatoa ngoma nyingine, kidogo inakuwa inaleta mzuka hivi kwenye industry, au sio? Sasa nitazungumza baadhi ya vitu ambavyo so far nimeviona kwenye ngoma zote. Nitaanza na ngoma hii ya Harmonize kwa sababu hii imetoka ni lyric video, haijatoka video kabisa. Kiufupi unaweza kusema tu ni audio, au sio? Kwenye ngoma hii Leave Me Alone nadhani alianza kutease hivi karibuni kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story. Kuna baadhi ya vitu ambavyo aliviandika vilikuwa controversial sana, wengi wakawa nadhani labda pengine kuna shida imetokea kati yake na Kajala, lakini nilikuwekea hapa nikakufahamisha kutokana na vile ambavyo aliviandika, niliweka wazi kwamba inaonekana kuwa sio kati yake na Kajala, ila ni kati yake na mtu wake wa karibu ambaye ni mwanaume. So nikadhani ama nilifikiria kuwa ni Mwijaku, na ndio hivyo ambavyo kweli ilikuwa, kwa sababu kwenye ngoma hii Harmonize ameongea vitu vingi sana, ambapo anadai kwamba yeye akimpenda tu Mungu inatosha, hawa wengine hajali wala nini. Na kuna line ambayo anasema hamuhitaji Mwijaku, Baba Levo wala Hechi ama Hechi Baba kwenye maisha yake, ili pengine kuendelea kusogea kwa namna moja ama nyingine, ila anachokiangalia zaidi akipendwa na Mungu tu inatosha. Sasa kama ulipita pia kwenye peji zao za Instagram, kuna moja ya posti ambayo Mwijaku alimjibu Harmonize, ni juzi nadhani. Na baada ya kumjibu Harmonize naye akaja comment hapo, ni kama alikuwa anazungumza kile ambacho Harmonize alikiandika kama diss hivi ama kijembe. Na Mwijaku akaona kabisa ili dongo limemgusa yeye mwenyewe, akaja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika vitu, na Harmonize naye akaja kuweka emoji tu za kucheka na nini, au sio? So iliishia hivyo. Kwa hiyo leo hii imetoka ngoma ambayo inaleta picha, maybe kama sio shida basi labda wameamua tu kuchangamsha genge, lakini inaonekana labda Harmonize na Mwijaku wametofautiana ama wamepishana, na ndio maana hapa leo anaweka wazi, na hii ni mara ya kwanza kabisa anamchana Mwijaku akisema kwamba simuhitaji Mwijaku, Baba Levo wala Hechi, au vipi? Ngoma fulani hivi kali sana, Abby Chams amepiga bonge moja ya chorus. Kama umesikiliza utakuwa umeona talent kubwa ambayo Abby Chams anayo kiukweli, na ni msanii ambaye nadhani tu ni swala la muda kwa sababu naona nguvu yake international pia anaweza akaja kufanya vizuri sana siku za usoni. So far amesha prove kwa kazi chache ambazo amezitoa, lakini pia nafasi ya kushirikiana na wasanii wakubwa kama Rayvanny, Harmonize na wengine ambao nadhani tutakuja kuziona hizo kazi zikitoka siku za hivi karibuni. Sasa ngoma hii tayari ipo kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize, imetoka ina lisali moja tu, na tayari naona reaction pia imekuwa ni kubwa kutokana na vitu ambavyo ameviimba humu ndani Harmonize. Line tu ama hiyo title ya ngoma yenyewe Leave Me Alone, niache peke yangu, akinipenda Mungu inatosha. Ngoma nyingine ni ya kwake Zuchu akimshirikisha Adekunle Gold kutoka nchini Nigeria. Ngoma inaitwa Love, wimbo fulani hivyo wa mapenzi mkali sana. Zuchu amejaribu kubembeleza humo ndani, amepoa, ameimba vizuri sana kiukweli. Ni wimbo ambao unahitaji wakati fulani hivi umetulia, is either na girlfriend wako ama boyfriend wako ama mumeo ama mkeo, mmekaa maeneo fulani hivi amazing, mnasikiliza. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo naamini zinapaswa kuwa recommended kusikilizwa zaidi kwa sababu zina jumbe nzuri sana za kimapenzi. Lakini humo ndani Zuchu hajataka kabisa kutumia modo wa kiume kuigiza kama mpenzi wake. Amemtumia Adekunle humo ndani ambaye ameigiza naye kama mpenzi, mbali na kuwa amemshirikisha, lakini pia ameigiza kama mpenzi kwenye hii video. Kwa hiyo ni video fulani vikali sana kiukweli, ikiongozwa na director Ivan. Kama unavyofahamu, Ivan hajawahi kudisappoint kiukweli. Amefanya kazi nyingi nzuri sana siku za hivi karibuni, akifanya na wasanii wengi wakubwa kutokea hapa nyumbani Tanzania. So ukitazama video hii pia ya Love ya kwake Zuchu, Utaona nguvu kubwa ambayo pengine director Ivan anaendelea kuionyesha katika ulimwengu huu wa kudirect ama kuongoza video. Hii ni miongoni mwa video ambazo Zuchu pia ameonyesha jinsi gani pengine yuko romantic, kwa sababu unafahamu tena Zuchu kwenye masuala haya ya kunyumbulika, kubembeleza, yuko vizuri sana. So ukimtazama pia kwenye video hii amejaribu sana pia kuonyesha hiyo nguvu yake ama level hiyo ya jinsi gani anaweza kuwa romantic kwa mwanaume, jinsi gani anaweza pengine kujibebisha kwa mwanaume. Kwa hiyo vyote hivyo utavipata kwenye ngoma hii ya Love, na kiukweli kama jina lenyewe lilivyo Love, wamejaribu kuonyesha huo upendo ambao wanauimba pia. So ni miongoni mwa ngoma ambazo zimetoka leo hii, na unaweza ukachukua time yako pia kwenda kuitazama. Scenes nyingi inaonekana zimefanyika majira ya usiku, kwa sababu ndicho hicho ambacho nimekigundua kwenye hii video, na imeleta mantiki ama maana pia, kwa sababu kutengeneza uhalisia fulani hivi wa utulivu unavyotaka kuimba mapenzi. Unajua tena unavyotaka kuyasherehekea ama kuyafikiria mapenzi, basi unahitaji ka utulivu fulani hivi. So nadhani hii ni ngoma ambayo pengine imeweza kukidhi yote hayo, na ndio maana nasema ni miongoni mwa ngoma kali sana ambazo zimetoka leo hii. Lakini pia tempo ya ngoma hii iko slow kidogo, yote haya ni kujaribu kuleta ile ladha ama feeling fulani hivi kwa wasikilizaji na watazamaji pia wa hii video, kwa sababu ya namna ambavyo producer amefanya kazi kubwa, lakini pia Zuchu mwenyewe pamoja na Adekunle Gold ambao wameweza kuandika mashairi mazuri sana humu ndani. Naona pengine ni ngoma ambayo itafanya vizuri international kutokana na lugha ambayo Zuchu ameitumia. Ameimba Kiswahili kidogo, amechanganya na Kiingereza humu ndani. Kama umekwisha isikiliza, utaniambia hapa kwenye sehemu ya comments kipi ambacho kimekuvutia kwenye Love ya kwake Zuchu akishirikiana na Adekunle Gold kutoka nchini Nigeria. Ngoma nyingine ambayo imetoka leo ni ya kwake OmmyDimpoz, ngoma inaitwa Vacation. Bonge moja ya video. Big up kwa OmmyDimpoz, kiukweli amekuwa anafanya video za budget kubwa sana. Ukitazama pia kazi zake nyingi ambazo amezitoa hivi karibuni, mfano mzuri Umeniweza, and then amekuja leo hii ameachia Vacation. Ni video ambazo zinaonekana zimetumia budget kubwa kidogo, kwa sababu hazijafanyika ndani ya nchi kwa maana ya Tanzania, zimefanyika nje, lakini pia vilivyoonekana kwenye video ni vitu ambavyo vinaonyesha ni kiasi gani pengine kuna budget kidogo imewekwa hapa nzito nzito. Magari fulani hivi mazuri sana ameyatumia humu ndani, lakini pia nimependa namna ambavyo ameigiza na huyu modo humu ndani. Wamekiss kabisa. Kuna sehemu walikuwa nikawa najiuliza mbona Ommy anafanya kama ni mpenzi wake kweli. Yaani ukiangalia namna ambavyo alikuwa na mhendo huyu bidada humu ndani, anamtreat huyu bidada kwenye hii video, yani yuko comfortable sana OmmyDimpoz, tofauti na video zake nyingine ambazo tumezoea kuziona. Na kuna hizo scenes ambazo wamekiss kabisa ile mdomo kwa mdomo, yani tofauti na zile za kukiss kwa juu juu tunazoonaga sana kwenye video nyingine. Lakini humu ndani amekwenda deep kidogo kwa kufanya vitu ambavyo vinatengeneza uhalisia zaidi. So ni miongoni mwa videos kali sana ambazo zimetoka leo hii. Kama hujaitazama, ipo tayari kwenye YouTube channel ya kwake OmmyDimpoz. Unaweza kwenda kuchukua time yako kwenda kutazama video inaitwa Vacation, ikiwa ni video ya pili kwa OmmyDimpoz kuitoa toka awe signed na Sony Music. Lakini haitakuwa video ya pili kwa OmmyDimpoz tangu awe chini ya Rockstar. Amekuwa akifanya kazi na Rockstar kwa muda kidogo, tangu kipindi kile wako na Alikiba, Alikiba akaja kuondoka, OmmyDimpoz akabakia. So amekuja tu kuongeza ama kuingia kwenye makubaliano ya kufanya kazi na kampuni hii ya Sony Music, na hii ni kazi yake ya pili tangu ajiunge Sony. Ngoma nyingine ambayo imetoka leo hii sio mpya, uliisikia kupitia albamu ya Love Sounds Different ya kwake Barnaba. Hii ni ngoma ambayo inaitwa Marry Me akimshirikisha Marioo. Leo hii imetoka video, kama hujaitazama tayari ipo kwenye YouTube channel ya kwake Barnaba. Humo ndani aliyehusika katika kuongoza video ni director Hanscana, na kama unavyofahamu hatuzungumzii tena kuhusiana na masuala ya kujaji ama kuhoji ubora wa video za Hanscana. Amesha prove hilo na amekuwa akifanya video nzuri karibia kila mara anapopewa nafasi ya kufanya kazi na wasanii tofauti wa ndani na nje ya Tanzania. Sasa video hii pia imefanyika poa sana. Kama unavyoona title ya wimbo wenyewe ulivyo kwamba Marry Me, nioe, ndio kitu ambacho wanakiimba Marioo pamoja na Barnaba humu ndani. Barnaba ameigiza akiwa anakwenda kuoa ama kumpata mrembo huyu ambaye wamefikia kwenye makubaliano ya kuoana. So wamejaribu kuonyesha hivyo vitu kupitia video hii. Video fulani vikali sana, nimependa pia mazingira ambayo yametumika, set tofauti tofauti ambazo zimetengenezwa humu ndani, mavazi aliyovaa Barnaba lakini pia Marioo, yote yame make sense kwenye hii video na kuifanya iwe ni miongoni mwa video kali pia ambazo zimetoka leo hii. So kama hujaitazama, chukua time yako kwenda kutazama ngoma hii Marry Me ya kwake Barnaba akimshirikisha Marioo kutoka katika albamu ya Love Sounds Different ikiongozwa na Hanscana. Nimekutajia hizo ni idadi ya ngoma ambazo zimetoka leo hii.
Inawezekana pia katika hizo ipo favorite yako, unaweza ukasema hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.